Darasa na Sheikh Abu Jadawi.
La Ramadhani Jina langu Ramadhan, ziara yangu neema, Waislamu fungeni mpate afya njema.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Innal hamdalillah nahmaduhu ta'ala wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Innahu man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu alladhi jaa bikitabin kashamsi fi duhaha wa bisunnatin kalqamari idha talaha man tamassaka bihima asha fi nuri nahari idha jallaha wa man a'rada anhuma dhalla fi dhulumati al-layli idha yaghshaha. Wassalatu wassalamu ala habibina al-Mustafa wa rasulina al-Murtada khatamil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'du. Ayuha almushahiduna alkiram, ndugu wapenzi watazamaji na wasikilizaji ambao mnatufuatilia katika darsa hii muhimu tukizungumzia utukufu wa mwezi mtukufu wa Ramadhani na ubora wa ibada kongwe ya funga ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, ilhali tukiwaweka sawa Waislamu namna watakavyoingia katika ibada ya funga ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na kipindi chetu kinakwenda kwa unwani ya Ramadhanun Karim, na leo tutazungumzia bima yathbutu shaharu, kwa kitu gani unathibiti mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ili onekane sasa umeingia mwezi mtukufu wa Ramadhani, kuna jambo gani lahitajika lifanyike? Yathbutu shahru Ramadhana biruyati lhilal, unathibiti mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa kuonekana mwezi muandamo, walau min wahidin adilin, japo utaonwa na mtu mmoja aliye muadilifu, au ikmali iddati Shaabani 30 yauman, au kwa kukamilika hesabu ya mwezi wa Shaabani siku 30. Na maneno haya sio maneno tupu, bali yana dalili, na dalili yenyewe ni hadithi alladhi rawahu Abu Daud wal Hakimu wa Ibn Hibban wa sahahahu. Ni hadithi ambayo ameipokea Imamu Abu Daud na Hakim na Ibn Hibbani na wakaisahihisha. Hadithi hii wanaipokea kutoka kwa sahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam Ibn Umar radhiyallahu ta'ala anhuma. Qal, amesema taraa an-nasu al-hilala fa akhbartu Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam anni ra'aytuhu fasama wa amara an-nasa bisiyamihi. Maana ya hadithi, taraa an-nasu al-hilala, watu waliukosa mwezi muandamo wa Ramadhani. Ibn Umar anasema fa akhbartu Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam anni ra'aytuhu, nikamweleza Mtume sallallahu alayhi wasallam ya kwamba mimi nimeuona. Fasama wa amara nnasa bisiyamihi, akafunga Mtume sallallahu alayhi wasallam na akawaamrisha watu wafunge. Mahalu shahidi ninapopakusudia katika hadithi hii, aliyeuona mwezi ni mtu mmoja, na kwa sababu ni sahaba basi alikuwa ni mwadilifu. Ndio tunarudi pale pale, yathbutu shahru ramadhana biruyati lhilali walau min wahidin adlin, unathubutu mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa kuonekana mwezi mwandamo, japo utaonwa na mtu mmoja aliye mwadilifu, au vinginevyo ikamilike hesabu ya mwezi mtukufu wa Shaabani siku 30. Hiyo ni hadithi ya kwanza. Lakini hadithi ya pili, alladhi rawahu al-Bukhari wa Muslim, Ni ile hadithi ambayo ameipokea Imamu Bukhari na Muslim. Wanaipokea hadithi hii kutoka kwa Abi Hurairata radhiyallahu ta'ala anhu, Allah subhanahu wa ta'ala amuwie radhi, anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qal, ya kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, sumu liruyatihi wa aftiru liruyatihi fa in ghumma alaykum fa akmilu iddata sha'bana 30 yawman. Maana ya hadithi, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema sumu liruyatihi, fungeni kwa kuonekana kwake mwezi, wa aftiru liruyatihi, na fungueni kwa kuonekana kwake mwezi. Fa in ghumma alaykum, ikiwa mtakingwa au utakingwa juu yenu mwezi, fa akmilu iddata sha'bani 30 yawman, basi kamilisheni hesabu ya mwezi wa Shaabani siku 30. Hadithi hii pia inatuthibitishia ya kwamba unathubutu mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa kuonekana mwezi. Qala Tirmidhi, amesema Imamu Tirmidhi, wal amalu ala hadha inda akthari ahli alilmi, na hadithi hii wameifanyia kazi watu wengi wenye ilmu, ahlul ilmi walio wengi wameifanyia kazi hadithi hii. Qalu, wakasema tuqbalu shahadatu rajulin wahidin fi siyami, unakubaliwa ushahidi wa mtu mmoja katika mwezi muandamo wa funga ya Ramadhani. Mtu mmoja aliye mwadilifu ushahidi wake unakubalika, kama tulivyoona hapo mwanzo. Ibn Umar radhiallahu ta'ala anhuma aliuona peke yake baada ya kuwa watu wameutafuta wakaukosa, akenda akamweleza Mtume sallallahu alaihi wasallam, fasama wa amara nnasa bisiyamihi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akafunga na akawaamrisha watu nao wafunge. Wabihi yaqulu Ibn al-Mubarak wa Shafi'i wa Ahmadu, na kauli hii ndiyo kauli ambayo amekwenda nayo Ibn al-Mubarak na Shafi'i na Ahmadi. Waqala an-Nawawi, na akasema al-Imamu an-Nawawi, wa huwa al-asahhu, nayo ndiyo kauli iliyo sahihi zaidi ya kwamba ushahidi wa mtu mmoja unakubaliwa kwa mwezi muandamo wa Ramadhani. Wa amma hilalu Shawwal, na ama muandamo wa mwezi wa Shawwal, yani mfunguo mosi, fayathbutu biikmali iddati Ramadhana 30 yawman wala tuqbalu fihi shahadatu al-adli al-wahid inda ammati al-fuqaha. Asema fayathbutu biikmali iddati Ramadhan 30 yawma, mwezi wa Shawwali unathubutu kwa kukamilika hesabu ya mwezi mtukufu wa Ramadhani siku 30. Wala tuqbalu fihi shahadatu al-adli al-wahid inda ammati al-fuqaha, na wala haukubaliki ndani yake ushahidi wa mtu mmoja aliye mwadilifu. Na hii ni kwa wanawazuoni wote wa fiqhi, wanasema ushahidi wa mtu mmoja katika mwezi muandamo wa Shawwal haukubaliki mpaka wawepo watu wawili walioshuhudia tena waadilifu. Na hii ni kwa wanawazuoni wote wa fiqhi. Ishtaratu an yashhada ala ru'yatihi ithnani dhawa adlin, wameshartisha hao wanawazuoni wa fiqhi ya kwamba ni lazima washuhudie juu ya kuonekana kwake mwezi watu wawili wenye uadilifu, illa Aba Thawr, isipokuwa Aba Thawr yeye peke yake kenda tofauti. Fa innahu lam yufarriq fi dhalika baina hilali Shawwal wa hilali Ramadhan, hakika yeye hakutofautisha katika hilo baina ya mwezi muandamo wa Shawwal na mwezi muandamo wa Ramadhani. Yeye hakutofautisha, akafanya kuwa ni sawasawa, ushahidi wa mtu mmoja utakubalika hata kama ni mwezi muandamo wa mfunguo mosi. Waqala, na akasema yuqbalu fihima shahadatu lwahidi ladli, hukubalika katika miezi yote hiyo miwili ya Ramadhani na Shawwali, unakubalika ushahidi wa mtu mmoja aliye mwadilifu. Hii ndiyo kauli ambayo amekwenda nayo Aba Thawr. Qala Ibn Rushdi, amesema mwana wa chuoni Ibn Rushdi, Wa madhhabu Abi Bakar ibn al-Mundhir, na madhehebu ya Abu Bakar ibn al-Mundhir, huwa madhhabu Abi Thauri, ndiyo madhehebu ya Abu Thauri. Wa ahsibuhu madhhaba ahli dhahiri, na mimi ninayahesabu au ninayadhania ya kuwa ni madhehebu ya hawa adh-dhahiria. Iko siku tukipata fursa tutazungumzia ahlu dhahiri ni watu gani, ili watu waweze kuwafahamu. Waqad ihtaja Abu Bakar ibn al-Mundhir, na kwa hakika amesimamisha hoja Abu Bakar ibn al-Mundhir biin'iqadi al-ijma'i ala wujubi al-fitri wal-imsaki 'anil akli, ya kwamba kumefungamana ijma'i juu ya wajibu wa kufungua na kujizuia kunakokula, ya kwamba yafaa kuonwa mwezi na mtu mmoja aliye mwadilifu, iwe ni mwezi muandamo wa Ramadhani au ni mwezi muandamo wa Shawwal. Ushahidi wa mtu mmoja unakubalika. Yeye Abu Bakar ibn al-Mundhir akasema hiyo ni ijma'i, yani ni makubaliano ya wanawazuoni wote. Kwa hiyo anasema biin'iqadi al-ijma'i ala wujubi al-fitri wal-imsaki 'anil aqli biqawli wahid, ya kwamba yajuzu kufungua au kujizuilia kula kwa kauli ya mtu mmoja, na akanasibisha kauli hiyo kuwa ni ijma'i. Fawajaba an yakuna al-amru kadhalika, ikawajibisha jambo liwe hivyo kwa sababu ijma'i imekongamana juu ya hilo. Fi dukhuli shahri wa khurujihi, katika kuingia mwezi muandamo wa Ramadhani na katika kutoka huo mwezi muandamo wa Ramadhani, yani unapoandama mwezi wa Shawwal. Akasema idh kilahuma, ambapo yote hayo mawili ya kuingia kwa mwezi mtukufu wa Ramadhani na kutoka kwa mwezi mtukufu wa Ramadhani, alamatun tufsilu zamanu alfitri min zamani saumi, ni alama au ni dalili inayopambanua muda wa kufungua kutokana na muda wa kufunga. Akasema hakuna tofauti, ikiwa ni jambo tu ambalo linapambanua ule muda wa kufunga kutokana na ule muda wa kufungua, basi ushahidi wa mtu mmoja anapouona mwezi utakubalika. Hii ni kauli ya Abu Bakar ibn al-Mundhir vile vile. Waqala Shaukani, na akasema Imamu Shaukani, wa idha lam yarid ma yadullu ala i'tibari al-ithnain fi shahadati al-iftari min al-adillati as-sahiha, kama hakujaja kile kinachojulisha kuwazingatia watu wawili katika ushahidi wa kufungua miongoni mwa dalili sahihi, kama haikuja dalili inayothibitisha juu ya hilo kuwazingatia watu wawili katika ushahidi wa mwezi wa kufungua miongoni mwa dalili sahihi, kama haikuja dalili, fadhahiru annahu yakfi fihi qiyasan ala al-iktifai bihi fi saumi, iliyo dhahiri yafaa kutosheka na kufanya kiasi kulipima jambo hili katika mwezi wa kufunga, mwezi mwandamo wa funga ya Ramadhan. Kama yajuzu mtu mmoja ushahidi wake ukubalike, basi kadhalika hata katika mwandamo wa Shawwali itafaa ushahidi wa mtu mmoja aliye mwadilifu. Wa aidan at-ta'abbudu biqabuli khabari alwahidi, na vile vile ushahidi ni kuabudu kwa kukubali habari ya mtu mmoja, ni kuabudu kwa kuikubali habari ya mtu mmoja. Mutakumbuka pamoja na mimi katika somo la mustalahul hadith kuna kitu kinachoitwa khabarul ahad. Khabarul ahadi miongoni mwake zipo hadithi ambazo ni sahihi, lakini vile vile ziko hadithi ambazo ni hasan. Na hukumu ya hadithi sahihi au hadithu hasan tunaambiwa ujubul amali bihi, ni wajibu wa kuifanyia kazi. Wa huwa hujjatu min hujaji shar'i, nayo inakuwa ni hoja miongoni mwa hoja za kisheria. Ikiwa ni wajibu kuifanyia kazi hadithi sahihi au hadithi hasan, na jambo la wajibu ni jambo ambalo Muislamu akilifanya yuandikiwa thawabu, akiliacha anaandikiwa madhambi. Sasa ikiwa ni wajibu kukubali habari ya mtu mmoja, na miongoni mwa hizo habari za mtu mmoja ni hadithi sahihi na hadithi hasani, basi yadullu ala qabulihi fi kulli mawdhu'i, jambo hilo linajulisha juu ya kukubalika kwake katika kila sehemu.
Hivyo basi hata katika muandamo wa mwezi wa Shawwal habari ya mtu mmoja aliye mwadilifu inakubalika, kwa sababu khabarul ahadi miongoni mwake zipo hadithi ambazo ni sahihi na zipo hadithi ambazo ni hasan, na hukumu yake ujubul amali bihi, ni wajibu kuifanyia kazi. Wa huwa hujjatun min hujaji shar'i, nayo ni hoja miongoni mwa hoja za kisheria. Kwa hiyo ikijuzu kuabudu kwa habari ya mtu mmoja, basi yadullu ala qabulihi fi kulli mawdhu'i, itajuzu kuikubali katika kila sehemu, hata katika mwandamo wa mwezi wa Shawwal. Illa ma warada dalilu bitakhsisihi biadami taabudi fihi bikhabarin wahidi, isipokuwa itakapokuja dalili inalolihusisha jambo fulani kutokuabudu ndani yake kwa kuikubali habari ya mtu mmoja. Kashahadati ala al-amwali wa nahwiha, kama vile ushahidi juu ya mali na mfano wake. Fadhahiru, kauli iliyokuwa ya dhahiri, ma dhahaba ilaihi Abu Thauri, ni ile kauli aliyokwenda nayo Abu Thauri. Na tunaposema adhahiru ndiyo kauli ambayo inaonekana kuwa ina nguvu. Kwa hiyo inajuzu kuikubali habari ya mtu mmoja katika muandamo wa mwezi wa Shawwal. Lakini kwa mtazamo wa wanawazuoni wa fiqhi, wao wakasema habari ya mtu mmoja itakubalika katika muandamo wa Ramadhani, lakini katika muandamo wa Shawwal habari inatakiwa ipokelewe kutoka kwa watu wawili ambao ni waadilifu. Hivyo ndivyo ambavyo unathibiti mwezi mtukufu wa Ramadhani. Wapo wanaosema mwezi mtukufu wa Ramadhani utathibiti kwa kuonwa mwezi japo na mtu mmoja ambaye ni mwadilifu, lakini au kwa kukamilika hesabu ya mwezi mtukufu wa Shaabani siku 30. Lakini wakakhtilafiana katika mwezi wa Shawwal. Wapo waliosema hata mtu mmoja ushahidi wake unakubalika, almuhimu tu awe mwadilifu. Wengine wakasema hapana, ni ushahidi wa watu wawili ambao ni waadilifu. Hebu tutazame ikhtilafu almatali'i, kutofautiana kwa machomozo. Dhahaba aljumhur, wamekwenda jumhurul ulama, ila annahu la ibratan bi ikhtilafi almatali'i, katika kusema kwamba hakuzingatiwi kutofautiana kwa machomozo. Hii ni kauli ya jumhurul ulama, yani kutofautiana kwa machomozo ni jambo lisilozingatiwa kisheria. Famata raa alhilalu ahlul balad, famata raa alhilala ahlul baladi, wakati wowote ule watakapouona mwezi watu wa nchi fulani, wajaba sauma ala jamii albiladi, italazimika kufunga watu wa nchi zote. Liqauli rasuli sallallahu alayhi wasallam, kwa kauli ya Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposema sumu liruyatihi wa aftiru liruyatihi, fungeni kwa kuonekana kwake mwezi na fungueni kwa kuonekana kwake mwezi. Wa huwa khitabun amun lijamii lumma, nayo ni khitabu yenye kuwaenea umma mzima, yenye kuenea umma mzima. Faman raahu minhum fi ayi makan, basi yoyote atakayeuona mwezi miongoni mwao mahala popote pale duniani, kana dhalika ru'yatu lahum jamia, litakuwa jambo hilo ndiyo kuona kwao wote. Kwa hiyo nchi moja ikiona mwezi itawajibika na zile nchi nyingine zilizobaki kufunga bila kujali tofauti ya machomozo. Hii ni kauli ya jumhurul ulama. Wa dhahaba Ikrima, na akaenda zake Ikrima katika fatwa, wal Qasim ibn Muhammad, na Qasim ibn Muhammad, wa Salim wa Ishaqa, wasahihu inda al-Ahnafi, na kauli iliyokuwa sahihi kwa Ahnafi, mahanafi hawa, wal mukhtaru an Shafi'iyya, na kauli iliyochaguliwa kutoka kwa Imamu Shafi'i, annahu yu'tabaru li ahli kulli baladi ru'yatuhum, ya kwamba huzingatiwa kila watu wa nchi wanakuona kwao mwezi, wala yalzamuhum ru'yatu ghayruhum, wala haitowalazimu kufunga mwezi muandamo kwa kuonwa na watu wengine. Kila watu wa nchi wanakuona kwao mwezi. Hii ni kauli ya Ikrima, Qasim ibn Muhammad na Salimu na Ishaqa, na kauli iliyokuwa sahihi kwa Mahanafi na kauli iliyochaguliwa kutoka kwa Imamu Shafi'i rahimahullah. Hawa hawazingatii kutofautiana, hawa wanazingatia kutofautiana kwa machomozo.
Na hawazungumzi maneno tupu tu, bali wanao ushahidi, na ushahidi ni hadithi alladhi rawahu Ahmad wa Muslim wa Tirmidhi, aliyoipokea Imamu Ahmadi na Muslimu na Tirmidhi. Lima rawahu Kuraibu, kwa kila alichokipokea Kuraibu. Kuraibu anahadithia akisema, qadimtu Shama, mimi nilifika Shamu, wastahalla alayya hilalu Ramadhani wa ana bisham, na ukaandama mwezi wa Ramadhani na mimi nikiwa katika nchi ya Sham. Faraaitu alhilala lailata aljumaa, nikauona mwezi muandamo wa Ramadhani usiku wa kuamkia Ijumaa. Thumma qadimtu almadinata fi akhiri shahri, kisha nikafika Madina mwisho wa mwezi wa Ramadhani. Fasaalani Ibn Abbasi, akaniuliza Ibn Abbas. Thumma dhakara alhilala, kisha akataja habari za mwezi. Faqala, akasema, mata raaitumul hilala, nyinyi huko Shamu ni lini muliuona mwezi? Faqultu, nikamjibu, raainahu lailatal jumaa, tuliuona usiku wa kuamkia Ijumaa. Faqala Ibn Abbas, akaniuliza tena, anta raaitahu, na wewe uliuona? Faqultu naam, ndiyo niliuona. Waraahu nnasu, na watu wote wakauona. Wasamu, na wakafunga. Wasama Muawiya, na Muawiya naye akafunga. Faqala Ibn Abbas, akasema, lakinna raainahu lailata sabti, lakini sisi huku Madina tuliuona usiku wa kuamkia Jumamosi. Fala nazalu nasumu, hatutoacha kufunga sisi huku, hatta nukmila 30, mpaka tukamilishe siku 30, au narahu, au na sisi tuuone. Faqultu, Kuraibu anasema nikamuuliza Ibn Abbasi, ala taktafi biruyati Muawiyati wa siyamihi, je wewe hutosheki na kile kitendo cha Muawiya kuona mwezi na kufunga kwake? Faqala, akasema Ibn Abbasi, la, hapana, natosheka. Hakadha amarana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, hivi ndivyo alivyotuamrisha Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na kwa kauli hii ama kwa hadithi hii, mwanawazuoni Muhammadu Nasiruddin al-Albani katika kitabu chake Tamamul Minna, baada ya kurajihi kauli ya jumhur, mwisho akaweka rai akasema, lakini mimi naona watu wafunge kwa tangazo la mufti wao kwa ajili ya kuondosha ikhtilafu katika dini, kwa sababu ikhtilafu huwa zinapelekea farka, na farka ni jambo baya sana. Waqala Tirmidhi, na akasema Imamu Tirmidhi, hasanun sahihun gharibu. Hadithi hii ya Kuraibu ni hadithi hasani, lakini pia ina daraja ya sahihi na ni hadithi gharibu. Na tulikushaambiwa hadithi yoyote ambayo ni hasani na sahihi, ujubu al-amal bihi, ni wajibu kuifanyia kazi. Wa huwa hiya hujjatu min hujaji shar'i, na ni hoja miongoni mwa hoja za kisheria. Wal amalu ala hadha alhadithi, na walioifanyia kazi hadithi hii ama na kuifanyia kazi hadithi hii, inda ahli alilmi, ni kwa watu wenye ilmu. Watu wenye ilmu wameifanyia kazi hadithi hii wakasema, anna likulli baladi ru'yatuhum, ya kwamba kila watu wa mji wana kuona kwao mwezi. Anna likulli baladi ru'yatihim, ya kwamba kila watu wa nchi wanakuona kwao mwezi. Hata ukitazama fi Fathil Alami sharhu Bulughul Marami inasema al-aqrabu, jambo lililokuwa karibu zaidi, luzumu ahli baladi ru'ya, ni kulazimika watu wa nchi fulani na wao waone mwezi. Wama yattasilu biha min aljihati allati ala sammatiha, na zile nchi ambazo zinaendana nazo kimatlai, nao pia watawajibika kufunga kwa pamoja. Tutazame man raa alhilala wahdahu, yule ambaye atakayeuona mwezi peke yake. Ittafaqat a'immatul fiqhi, wameafikiana wanawazuoni wa fiqhi, maimamu wa fiqhi, ala anna man absara hilala sawmi wahdahu ayasuma, juu ya kwamba yoyote atakayeuona mwezi muandamo wa funga ya mwezi mtukufu wa Ramadhani peke yake atalazimika kufunga. Wa khalafa Ata'u, na akaenda kinyume Ata, faqala, akasema la yasumu illa biruyati ghayruhu ma'ahu, Hatakiwi kufunga isipokuwa kwa kuona mwezi mtu mwingine pamoja naye. Yani wewe umeuona mwezi peke yako, je, inakujuzia kufunga? Ukiwa umeuona peke yako ufunge wewe peke yako? Baadhi ya wanawazuoni wakasema itamlazimu kufunga mtu huyo, lakini Ata yeye akasema la yasumu illa biruyati ghairuhu ma'ahu, hatakiwi kufunga au haijuzu kwake kufunga isipokuwa kwa kuona mwezi mtu mwingine pamoja naye. Wakhtalafu fi ru'yatihi hilalu Shawwal, lakini wakakhitilafiana katika kuonekana kwa mwezi mwandamo wa Shawwal. Walhaqu annahu yuftiru kama fi Shafi'i, na haki ni kwamba mtu huyo atafungua kama ilivyokuja kwa Imamu Shafi'i na Abu Thauri. Fa inna an-nabiyya sallallahu alayhi wasallam, hakika Mtume sallallahu alayhi wasallam qad aujaba as-sawma wal-fitra lirru'ya, kwa hakika amewajibisha kufunga na kufungua kwa kuonekana mwezi. Hivyo basi hataki uona peke yake, atalazimika kufunga au kufungua. Warru'yatu hasilatun lahu yaqina, na lile jambo la kuonekana kwa mwezi litakuwa limepatikana kwake yeye yaqini. Kwa nini asifunge au kufungua? Wa hadha amru madaruhu alhissi, na jambo hili mzunguko wake ni hisia. Hisia ina maana ameona. Fala yahtaju ila musharaka, jambo la hisia halihitaji kushirikiana. Kwa hiyo hata mmoja akiona peke yake tu pasina kushirikiana na mtu mwingine, itamlazimikia yeye kufunga au kufungua, kwa sababu jambo hili mzunguko wake ni hisia. Na hisia tunajua ni kusikia, ni kuonja, ni kugusa, ni kuona, ni sasa yeye kishaona jambo lolote la hisia, fala yahtaju ila musharaka, halihitaji kushirikiana. Kwa hiyo basi kwa kauli hii mwezi mwandamo wa Ramadhani hata ukiona na mtu mmoja itamlazimu yeye afunge. Kadhalika mwezi mwandamo Shawwal akiona mtu mmoja itamlazimu yeye afanye nini? Afunge. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa haya tunayojifunza atujaalie taufiki, kwani yeye ndiyo waliyu taufiki. Na darasa inayofuata tutazungumzia arkanu saum, nguzo za saumu. Tunawaandaa Waislamu namna watakavyoingia ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, wajue kwamba saumu ina nguzo ngapi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Darasa la Ramadhani na Sheikh Abu Jadawi.